Skuli ya Fidel Castro na skuli maarufu pale kisiwani Unguja, skuli ya Lumumba. Baadaye Maalim Seif alianza kuingia katika masuala ya siasa, ambapo mwaka 1977 nilikwambia hapo awali kwamba aliteuliwa kuwa waziri wa elimu na utamaduni na mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, na mwaka 1977 hadi 87 alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM na kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho. Wakati huo wa mwaka 1982 hadi 1987 alikuwa mkuu wa idara ya uchumi na mipango ya Chama cha Mapinduzi CCM. Naam, mpenzi mtazamaji, sasa hali kama unavyoiona hapo ndiyo hiyo Nyali yenyewe, yaani tumeingia katika kijiji cha Nyali, kijijini kabisa huku ambako marehemu Maalim Seif alikozaliwa kwa baba na mama, na lazima watu watakuwa kama unavyowaona wanatembea kwa miguu, ambapo gari si nyingi kutoka kuweza kuingia katika eneo hili. Mbele kule kuna msafara wa kiongozi mkuu wa serikali na wananchi nao wanakuwa wanafuata nyuma nyuma ili kile ambacho wamekuja kukifanya ndani ya siku ya leo, nayo ni kuleta dua kuweza kutabaruk kwa kiongozi huyu. Mpenzi mtazamaji, makamu wa kwanza wa rais wa visiwani Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad ndio amefariki dunia, na habari hizo zilithibitishwa jana na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mpenzi mtazamaji, makamu wa kwanza wa rais hilo la kifo hiyo jana
Wa visiwani Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad ndio amefariki dunia, na habari hizo zilithibitishwa jana na rais wa Zanzibar Dr.
alisema
Hussein Ali Mwinyi na alitoa tangazo hilo la kifo hiyo jana Jumatano mchana.
Dar es Salaam, Mwinyi pole
Na Rais Mwinyi alisema makamu huyo wa kwanza alifariki dunia saa 5 asubuhi wakati akitibiwa jijini Dar es Salaam. Rais Mwinyi ametoa mkono wa pole kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla.
Kisiwani tunapandisha milima na mabonde nilikwambia kwa awali
Mtazamaji, tupo Nyali, kijijini kabisa huku. Nyali iko wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini, hapa kisiwani Pemba. Tunapandisha milima na mabonde, na nilikwambia hapo awali cha Nyali. Naam, watu wanaokwenda kwa miguu ni wengi kabisa watikiza mwili huu ambapo gari cha Nyali. Naam, watu wanaokwenda kwa miguu ni wengi kabisa watikiza mwili huu ambapo gari kutoa na sisi rambi rambi zetu na tuweze kutabaruku, japo hatutaweza kuligusa jeneza, lakini pia kuligusa hili gari pia nao ni tayari tumeshatoa kutoa zile, na sisi tumeshatoa rambi rambi zetu na tuweze kutabaruku kwa namna moja kuligusa jeneza, lakini pia kuligusa hili gari pia nao ni tayari tumeshatoa zile tumeshatoa ama tumesha tabaruku kwa namna moja ama nyingine kwamba
ama nyingine ni kijijini Nyali Mtambwe.
Basi tumehudhuria katika mazishi ya marehemu Maalim Seif hapo ni kijijini kabisa ya Nyali Mtambwe. Naam.
Naam, kutokana na msafara ulivyo na watu wengi, basi hata wale wana huduma ya kwanza, yani wana Red Cross, nao pia wameamua kutembea kwa mguu ili kuona basi kuna yeyote ambaye amepata tatizo, na kama limetokea tatizo wawe ni wenye kumsaidia.
Naam, kutokana na msafara ulivyo na watu wengi, basi hata wale wana huduma ya kwanza, yani wana Red Cross, nao pia wameamua kutembea kwa mguu ili kuona basi hakuna yeyote ambaye amepata tatizo, na kama limetokea tatizo wawe ni wenye kumsaidia.
Hapa tuko Nyali Mtambwe na hizo vilio kutoka kwa wananchi wa hapa. Hapa tuko Nyali Mtambwe na hizo kwa sababu tuko hapa, hapa ni kijijini, basi vilio vya hapa na pale, mpenzi mtazamaji, utakuwa na mbali navo, bila shaka utakuwa unavisikia kutoka hapa na hapa tulipo sasa.
Kilio kutoka kwa wananchi wa hapa, kwa sababu tuko hapa,
Ndio kuna
hapa ni kijijini, basi vilio vya hapa na pale, mpenzi mtazamaji, utakuwa mbali navo, bila shaka utakuwa unavisikia kutoka hapa.
watu wale ambao wanataka kutabaruku pengine kwa kusalia katika msikiti ule kule ambao tunakwenda, wanaanza kutia tia udhu hapa, kuweka udhu vizuri, ili nao kwamba wasipitwe na wakifika kule iwe ni kwa ajili ya kusalia.
Na hapa tulipo sasa ndio kuna watu wale ambao wanataka kutabaruku pengine kwa kusalia katika msikiti ule kule ambao tunakwenda, wanaanza kutia tia udhu hapa, kuweka udhu vizuri ili nao kwamba wasipitwe, na wakifika kule iwe ni kwa ajili ya kusalia.
Sasa tunateremka mlima huu ambao mashallah si mlima mdogo, teremka kule ambako ni kijijini kabisa. Kumbuka wengi tumetokea katika vijiji kama hivyo kabla ya kuwa watu ama ya kuwa viongozi.
Sasa tunateremka mlima huu ambao mashallah si mlima mdogo, tunateremka kule ambako ni kijijini kabisa.
Kwa hiyo na ikifika kitu kama hichi basi tunarudi tena kule kwetu kwa ajili ya kuhifadhiwa.
Kumbuka wengi tumetokea katika vijiji kama hivyo kabla ya kuwa watu ama ya kuwa viongozi.
Tunaingia Nyali, huku ni karibu na bahari, bahari ile ambayo ni kati ya Wete na hapa Mtambwe, lakini ni masafa kidogo yasiyozidi
Kwa hiyo na ikifika kitu kama hichi basi tunarudi tena kule kwetu kwa ajili ya kuhifadhiwa. Tunaingia Nyali huku ni karibu na bahari, bahari ile ambayo ni kati ya Wete na hapa Mtambwe, lakini ni masafa kidogo yasiyozidi mita 200 kutoka hapa ambapo tupo kwa sasa.
mita 200 kutoka hapa ambapo tupo kwa sasa. Naam, tuko kijijini sasa.
Naam, tuko kijijini sasa.
Naam, hivyo ni visomo mpenzi mtazamaji, ni visomo na tahalili kwa watu wa hapa Nyali Mtambwe,
Naam, hivyo ni visomo mpenzi mtazamaji, ni visomo na tahalili kwa watu wa hapa Nyali Mtambwe,
kwa sababu ndo tumefika kijijini hapa na amka sasa kwenye gari na tunatembea kwa miguu, na labda ni kuachie tu sauti za wananchi wa hapa wakisoma tahalili,
kwa sababu ndo tumefika kijijini hapa na
amka sasa kwenye gari na tunatembea kwa miguu, na labda ni kuachie tu sauti za wananchi wa hapa wakisoma tahalili.